Kubwa sana ambacho kimetufanya kuvuka Ziwa Nyasa kuelekea upande wa pili, maanake kwamba tulikuwa tumeenda kwenye kijiji cha Kwimbili ambacho kiko ndani ya kata ya Lupingu, ambapo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya huduma ya mawasiliano. Pale kama ambavyo tumeona ni kwamba kuna mnara wa Tigo unaenda kujengwa pale ambapo utatoa huduma ya 2G na huduma ya 3G, manake kuwa na wigo mpana wa kutumia katika upande wa internet. Na ukiangalia kwa kina eneo lile ni kama vile lilikuwa limetengwa kabisa, ambapo wananchi wa pale hawakuwa wananufaika na huduma za mawasiliano. Lakini kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituelekeza tufike katika maeneo haya, na tayari tumefika na mnara unaanza kujengwa na tayari vifaa vimefika site. Lakini kinachofanyika sasa hivi ni kutengeneza ile barabara kuelekea kwenye huu mlima ambapo sasa waweze kufikisha vifaa kwa urahisi zaidi. Tayari vimeshavuka ziwa, lakini hatua ya pili ni kuvifikisha kule juu. Ndio maana tumeona kuna excavator pale ambayo tayari imeshaanza kuandaa barabara ya kufikisha kule juu. Na mnara huu unaweza ukatumia takribani mwezi mmoja na kitu kwa umekamilika. Kikubwa sana na wito wangu kwa wananchi, cha kwanza kabisa tunawashukuru kwa kutoa ushirikiano kwa wakandarasi ambao tayari wameshafika katika mazingira ya kuweka vifaa vyao na kubaki salama, lakini vile vile pindi ambapo miundombinu hii ya kutoa huduma ya mawasiliano itakapokamilika, ni waombe wananchi wakailinde miundombinu hii ili isije ikaharibika mapema na matokeo yake tutumie fedha zingine kuja kurekebisha badala ya kuchukua hizo fedha kwenda kujenga miundombinu katika maeneo mengine. Na kingine ni waombe wananchi wa kata hii ya Lupingu katika kijiji hiki cha Kwimbili, pindi mtandao huu utakapokuwa tayari, wataweza kupigiana simu, lakini pia wataweza kutumia intaneti kwa ajili ya kupata taarifa, kwa ajili ya kuburudika, kwa ajili ya kuona michezo mbalimbali, lakini kwa kujifunza mambo mbalimbali. Kikubwa zaidi kuweza kutumia mtandao wa internet kwa ajili ya kufanya biashara na watu wengine ambao wako nje katika kata yao. Na ukiangalia hapa kuna fursa nyingi. Hili ni ziwa, manake kuna shughuli za kiuvuvi ambazo zinaweza zikaendelea hapa, lakini pia wateja wao wanaweza kawa sio wale ambao wanakaa katika maeneo haya. Wanaweza katumia internet hiyo kuonyesha bidhaa zao, kama ni samaki, kama ni dagaa, ili kujipatia wateja na hatimaye watakuza uchumi wao.